Mwaka 2017 kufikia mwaka wa 2022. Na kwa sasa basi, mtazamaji, naelekea moja kwa moja hadi kaunti ya Kisii ambako na mwenzangu Fred Muturi labda hawezi kutupasha mengi zaidi na labda hisia za wananchi kutoka kaunti ya Kisii ni zipi. Fred Muturi, hujambo? Na labda kutoka kaunti ya Kisii ni yepi unaweza kutuarifu na hasa kuhusiana na huu mjadala wetu wa siku ya leo?
Because when you see the manifesto of Jubilee, it kept at across and everybody, we were just joyriding and saying, okay, when the Jubilee government will take over, this is what we expected. And much as less has been done.
Mambo ya youth ameyasahau kabisa. Youth na wamama sana sana wamama. Sisi hatutaki kazi. We get now like hii pesa ya vijana. Hii pesa ya vijana, kama pesa ya vijana ikikuja, unapata waheshimiwa wale wako wahusika. Unapata wao ndio wanapocket those money. Iwezi tufikia. Hata kama inafikia wachache.
Njaa kwa kweli kabisa, watu wengi tumeona wakifa kwa sababu ya njaa. Huko magala wakisema, magala ya serikali wakisema yako tupu, waweze angalau kuweza kudonate chakula kwa watu ambao katika sehemu zile ambao kuna ukame, na angalau tena waweze pia na maji, waweze kuangalia hali ya maji, waweze kama ni kuchimba boreholes, waweze kuchimba boreholes, ndipo tuweze kuwa na chakula cha kutosha katika magala ya serikali. Isiwe ni kujitetea kwamba hakuna chakula katika ghala za serikali.
Sisi wanawake tumeteseka sana. Unajua tuko na wazee ambayo wako na shida, kwa maana wakikosa kupata chakula au pesa wanatufinya sana. Unajua sisi wanawake tunafinywa hata kobikobyo. Sasa tunataka utusaidie hivi, uongee ile mambo nasema tutaleta unga bila kuteseka. Tumeongejea hatujaona, tumeona imepita juu kama hewa na tena inaisha for one day. Sasa please kindly, we ask you kindly as our boss, mtusaidie hata sugar. You have really affected us. We don't have money. We don't drink chai. We are really suffered. We want you to take care of us and with our husbands. In fact, without you, we can do nothing.
Kuna watu wale wanaitwa IPC ama wakimbizi hapa kwetu Kisii. Hilo jambo limezungumzwa, hakuna kitu tumeona. Mimi ni mmoja wao ambao ni mkimbizi. Hata senti sijawahi kuona, hata shilingi 10 sijawahi kuona. Kila mara linazungumzwa, mara tunasikia kwa redio, mara magazeti, tutaletewa pesa. Rais wewe mwenyewe ulizungumza Kisii, baada ya mwezi moja sisi wa Kisii tutaona pesa ya IPC wakiona na wakipewa hiyo pesa. Hatujawahi kuona mpaka leo. Je, ni